Siku chache baada ya ujio wa Rais Kaguta Yoweri Museveni, amekuja tena Rais wa Jamhuri ya nchi ya Burundi ndugu Evariste Ndayishimiye, naye akitangaza fursa lukuki katika nyanja za biashara. Jijini Dodoma tupo na baadhi ya wasomi ambao wanaweza kutueleza sasa ni fursa zipi ambazo zitakuwepo ndani ya ujio wa marais hawa ambao ni wa mataifa jirani na Tanzania. Na hapa nipo katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo nitafanya mazungumzo na baadhi ya wasomi akiwepo makamu mkuu wa chuo hiki ambaye ataeleza faida za moja kwa moja za kiuchumi, kidiplomasia, kisiasa na za kijamii kwa ujio wa marais hawa walipokuwapo Tanzania. Pengine katika perspective pana kwa nyie wasomi, hili jambo mnalitazamaje sasa?
Hili ni jambo jema kwa sababu kutembeleana huko kunasaidia katika kuimarisha mahusiano, lakini pia kunasaidia katika kujadili mambo ambayo yanahitaji yapanuliwe zaidi katika mashirikiano tulionayo. Lakini pia hata pale ambapo kunatokea tofauti kama zipo, basi inakuwa rahisi kujadiliwa na kuyamaliza katika ngazi ile. Na ujio wao unaweza ukatazamwa kwa namna mbalimbali. Moja ni manufaa kisiasa. Kisiasa na kidiplomasia. Ukitembelewa na wageni na kama ilivyotokea na hasa hawa ambao ni majirani zetu, inatusaidia katika kuimarisha diplomasia baina ya nchi yetu na nchi za nje, na hasa inapotokea majirani wanatutembelea, na hili ni jambo jema kwa marais hawa wawili ambao wamefika kwa nyakati tofauti kuitembelea nchi yetu, wana imarisha mahusiano hayo ya kidiplomasia yaliyokuwepo na ambayo yapo na yataendelea kuimarishwa zaidi.
Baada ya ujio wa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni Septemba 13 wilayani Chato mkoani Geita, Septemba 19 akiwa mkoani Kigoma, Rais Magufuli alimpokea tena Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, ambapo Rais Magufuli alisema tayari serikali imeanza ujenzi wa reli ya kisasa ambao utazingatia fursa za kibiashara baina ya mataifa jirani ikiwemo taifa la Burundi.
Tumeshaanza ujenzi wa reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tunataka ile reli ifike mpaka Tabora, ni standard gauge, na ikitoka Tabora iende Mwanza na ije Kigoma, na ikiwa inakuja Kigoma pale Uvinza iende Msongati. Hii ndiyo direction ambayo tunataka kuiweka katika hali ya uchumi.
Ujio wao wakati huu wa uchaguzi kwetu ni jambo jema. Ni jambo jema kwa sababu inaonesha pia wenzetu nchi jirani wanavyotambua juhudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuimarisha mambo mengi ambayo hasa yamefanyika katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Tunavyoenda kwenye awamu ya sita, hii inaashiria jinsi wanavyokubali yale ambayo yamefanywa na ambayo pengine yamepangwa kufanywa zaidi katika kuimarisha mahusiano, katika kuimarisha uchumi, lakini katika kuimarisha huduma za jamii kwa wananchi wetu. Na nina uhakika nchi jirani wao na wao pia watakuwa wamejifunza baadhi ya mambo mazuri ambayo serikali yetu imeyafanya. Lakini lingine kwa Burundi ni hili ambalo rais wetu, serikali ya awamu ya tano imeanza ujenzi wa standard railway gauge. Reli hii itakapokuwa imefika Mwanza pamoja na Kigoma itakuwa yana manufaa kubwa sana kwa nchi hizi ambazo hazina njia ya moja kwa moja kwenda kwenye bahari. Na kwa sababu reli hii itakuwa ni ya kasi sana na itasafirisha bidhaa nyingi sana, nina hakika kabisa Burundi na nchi zingine ikiwa ni pamoja na Congo DRC, Uganda, lakini Rwanda watatuhitaji sana katika kutumia sio tu barabara lakini pia kutumia reli yetu ya standard railway gauge. Kwa upande wa Uganda tumefanya mapinduzi makubwa sana, hasa hili la kujenga bomba la mafuta. Ikumbukwe kwamba haikuwa jambo rahisi, na hatukuwa sisi peke yetu. Nchi wengine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki walitamani pia kushirikiana kwenye biashara hii ya kusafirisha mafuta kutoka Hoima yanakochimbwa Uganda na kwenda bandari. Lakini tuliposhinda mradi ule, hii ni heshima kubwa sana kwa Tanzania. Na ni heshima, sio heshima tu, lakini ni mradi mkubwa sana wa kibiashara kwa Tanzania. Kwa hivi ujio wa Rais Museveni wakati huu umehitimisha jambo ambalo lilikuwepo katika mazungumzo, lakini sasa kwa kusainiana utekelezaji wa mradi ule umehitimisha, na tunaamini kwamba mradi ule utatekelezwa. Ukitekelezwa, faida yake ni kubwa, sio tu kutokana na malipo ambayo yatapatikana na usafirishaji wa mafuta yale, lakini kando kando ya bomba ile kutakuwa na biashara nyingi. Watanzania watanufaika, wataanzisha biashara za aina tofauti, na kama nchi tutanufaika pia. Lakini
mtazamaji wa EATV saa moja, tulikuwa na mahojiano mafupi ya kipekee kabisa na Profesa Faustin Bee, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ambaye kwa muhtasari amejaribu kutoa faida za moja kwa moja za ujio wa marais wa Jamhuri ya nchi ya Burundi pamoja na ile ya Uganda. Ametoa muhtasari wa kwamba zipo faida za moja kwa moja za kiuchumi, kisiasa, lakini na zile za kidiplomasia. Na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja kutoka hapa jijini Dodoma.